Walikuwa wakikuangalia wanajua boss lady expensive, wanatamani kufahamu mahari yako ilikuwaje.
Mungu amenibariki, I have a beautiful life, watoto wangu wazima, mimi mwenyewe mzima, biashara zangu zinatembea, napata kazi nyingi, nimebarikiwa sana. So for me, mume wangu bila hata kumtesa, nilimwomba tu Kurani. Wallahi nilimwomba Kurani because I'm trying to up my faith game. Unajua, yani mimi ni Muislamu lakini saa zingine yani inakuwaga sijui hivi. So Kurani, and I was like, wow, yeye mwenyewe ameshangaa, ananiambia Kurani, I'm like yes. So he bought me one.
Yes, karibu sana wewe mtazamaji wa BinaTV. Najua unaenjoy sana kuwa unapata habari zote ambazo kila siku tuko hapa kuweza kusogezea wewe mtazamaji wa BinaTV. Lakini leo ni kama kusogezea hii hapa ambayo inafanya vizuri sana kwa mitandao ya kijamii. Kama unavyojua bwana, Zari the Boss leo ameweza kutoa hapa TZ, yani hapa Tanzania, na ameweza kuzungumza au ameweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na baada ya kuwa amezungumza ameweza kufunguka vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuzungumzia ni kati yake na Diamond Platnumz au mzazi mwenzake kuhusiana kama vile hawana mahusiano mazuri sasa hivi, lakini pia hakusita kuweza kumzungumzia mdada ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao.
Kwanza kabisa hawezi kusema mimi nimefanya mwili wangu kuonekana na yeye. Nani mwenye alikuwa amemjua mpaka sasa hivi? Wewe ulikuwa unamjua Fantana? Wewe ulikuwa unamjua Fantana kweli? Nyinyi wote mmejua Fantana saa hizi now. Sasa how do I know her? Nimeenda kujitengeneza because of her. Na siku nyingi wanawake hawapendagi kuongelea hivi vitu. Lakini hivi vitu sasa hivi nishasema mara moja na nasema tena mara ya pili. Mtu kwenda kujitengeneza mwili ni kupata self confidence. Inaitwa enhancement.
Lakini pia Zari the Boss amekuja kusanua kuhusu yeye na Fantana, nini sababu cha kuweza kugombana, nini sababu ya kuweza kutupiana maneno. Akasema kuwa inawezekana kuwa Diamond Platnumz na Fantana wanaweza kuwa anakaa wanamzungumzia yeye, lakini pia yeye akapata hizo taarifa, na baada ya kuwa amepata hizo taarifa kuwa hawa Wanyamwezi wawili wanaweza kukaa anaweza kumzungumzia yeye, akawa sema mbona yeye hawezi kukaa akamzungumzia Diamond Platnumz akiwa na mume wake.
Mimi I was not jealous of that girl. Mimi tatizo langu ni baba watoto wangu kukaa na mwanamke kuanza kunisema mimi, because mimi namheshimu Diamond. If you guys know, I respect him so much. Ule dada wametoka naye ni ukweli. Yani kabisa, wacha nikwambie hainihusu. Lakini sasa hivi I'm not here for family.
Ameweza kufunga vitu vingi sana kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea, lakini pia anakuambia Watanzania walikuwa mjui Fantana kabisa, lakini baada ya kuwa Diamond Platnumz amefanya kitendo kama kile, kimekuja kumpa maarufu sana Tanzania hapa, mpaka mdada sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yeye kusema kuwa ana wivu na Diamond Platnumz ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa, na kitu ambacho alikuwa tarajii kama Watanzania wanaweza kusema kitu kama hicho. Lakini pia yeye anasema kuwa hivi karibu tumeona kuna skendo fulani hivi kama yeye alichukua mke wa mtu, yani alichukua mume wa mtu na kuweza kumuibia mume wake. Sasa watu leo amekuja kutuweka wazi wa Tanzania tufahamu kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea. Yeah, amesema kuwa yeye hajawahi kuiba mume wa mtu, lakini pia watu wanaosema kuwa yeye alishawahi kuiba mume wa mtu ni uongo, kwa sababu yeye anavyojua yule mume wake alikuwa na date na huyo mwanamke, na mwisho wa siku alikuja kuachana, na baada ya kuwa wameachana yeye akaamua kuwa naye kwa sababu yeye mwenyewe alimpenda, lakini pia acha kumpenda tu, hata mali aliweza kumlipia ni kiasi kidogo sana. Nadhani hata kuweza kutoa mali, lakini ameamua kuishi naye yeye mwenyewe kwa sababu ameamua kukaa naye. Kama unavyojua kuna moja kati ya sini ambayo Diamond Platnumz alikuwa anasema kuwa Zari anatamani tena kuendelea kuzaa naye. Sasa bwana, inaonekana kama vile mume wake hakupenda hicho kitu ambacho kimeendelea kwa mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku alienda kumkanya vikali sana kuhusiana na hichi kitu ambacho aliweza kukizungumzia Diamond Platnumz aliweza kukizungumzia kuhusiana na Zari kuhusu eti kuwa anatamani tena kuzaa, Zari anatamani kuzaa na Diamond Platnumz mtoto mwingine. Kama unavyojua bwana, Diamond Platnumz ana mtoto na Zari, ana mtoto na Zari the Boss kama wawili hivi, lakini pia achana wawili tu, kuwa Zari alikuwa anatamani kuzaa na mtoto mwingine tena na Diamond Platnumz. Na baada ya kuwa hizo taarifa zimemfikia mume wake mzazi au mume wake wa sasa hivi bwana, imeonekana kama kuna kitu fulani hivi ambacho mume wake hakukipenda kabisa, na mwisho wa siku alienda kumpa onyo kali Zari the Boss.
Mwenzangu amemind sana. Mume wangu amemind, but you know he's very understanding. Yani tunaongea, you know he's amekaa na mimi akaniambia, look my wife, this thing you need to be careful next time ukiingia huko, hebu jaribu, you know, avoid 1 2 3 nini. Hakumind tena, ananiambia ananifokea, hey, vipi? Ameniambia look, you're a married person now, can you try and behave different?
Na baada ya kuwa amempa onyo kali, pia yeye akaja kufunguka kuhusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz anakaa na Fantana, mwisho wa siku anaweza kumzungumzia yeye kuhusiana na mahusiano yao yaliyopita, vitu gani ambavyo vilishawahi kupita kati yao na yeye, lakini pia akaja kutuweka ukwe, akaja kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na penzi jipya la Diamond Platnumz. Anasema kuwa Diamond Platnumz ameshawahi kutoka na Fantana, mpaka sasa hivi tunavyozungumza inawezekana wako kwenye mahusiano. Akuishia hapo tu, akatusana sisi wa Tanzania kuwa tutegemee shemeji mpya kabisa kutoka hapa TZ bana, kuwa Diamond Platnumz anaweza kuwa anatoka na Fantana mpaka sasa hivi. Karibuni kumekuwa na skendo fulani hivi kama Zari the Boss alienda kutengeneza au anatamani kwenda kutengeneza kitovu chake kama kimekaa vibaya hivi. Mange Kimambi aliweza kumrukia kwenye kurasa zake na kuweza kuandika ujumbe mkubwa sana, na mwisho wa siku kama vile wa kumchamba vile kitovu chake kimekaa vibaya, lakini yeye akasema kuwa kutengeneza mwili hicho si kitu ambacho anaogopa kabisa, lakini pia akiamua kwenda kutengeneza hakuna mtu wowote akumweza kumkataza kwa sababu yeye ana pesa, lakini achana na pesa alizonazo, pia yeye mwenyewe ni mzuri, ameumbwa kuwa yani ameumbwa na sura fulani hivi ya Kinyamwezi, kwa sababu hana uwezo, hatamani tena kwenda kuongeza mashepu nini kuweza kutengeneza kitovu chake. Kama ameumbwa hivyo ameumbwa hivyo tu, au ni haja yote ya kwenda kutengeneza kitovu chake. Sasa bana, kumekuwa na vitu vingi sana, mashabiki wanaenda kucomment vitu vingi sana kuhusiana na kitu ambacho Zari the Boss naye ameweza kufika leo hapa mapema kabisa na asubuhi. Hatujui yeye alivyosema amekuja kufanya biashara. Sasa hatujui kama ataenda kusalimia kwa Diamond Platnumz, yani familia ya Mama Dangote, au ndiye ataishia hapo hapo kwenye biashara yake. Mwisho wa siku biashara yake ikiisha atageuza kwenda huko. Kama unavyojua Zari moja kati ya watu ambao wanapendwa sana hapa TZ, achana tu na kupendwa, ni mtu ambaye ana really love na Watanzania kwa sababu anapenda sana nchi ya Tanzania, kwa sababu akija huku anapata mapokezi pia na anapenda kitu ambacho kinaendelea kwenye hii nchi ya Tanzania. Achana hivyo tu, Zari the Boss bana ni moja kati ya watu ambao amekaa hapa Tanzania, mwisho wa siku amejua kuongea Kiswahili kabisa proper. Ni mtu ambaye watu hawakutegemea kama anaweza kuongea Kiswahili, lakini mwisho wa siku sasa hivi anakiongea vizuri sana. Kuja kuongea na waandishi wa habari leo pale maeneo ya airport, watu wanajiuliza maswali mengi sana. Vipi Zari the Boss anaweza kutinga pale WCB kwenda kumsalimia Diamond Platnumz, au ataishia kwenye biashara yake? Baada ya kumaliza biashara yake atarudi kwake? Sasa mambo amekuwa ni mengi sana, watu wanajiuliza comment. Wewe tuambie, wewe ungekuwa ni Zari the Boss ungeweza kwenda pale, ungeenda pale kwenye familia ya Mama Diamond, yani Mama Dangote, Mama Diamond Platnumz kwenda kusalimia, au ungemaliza biashara yako ukageuza? Unaweza comment hapo chini uniambie wewe ungetamani nini ambacho kitokee kati ya Diamond Platnumz na Zari waweze kukutana au mwisho wa siku ishie hivyo hivyo. Lakini pia unaweza kuniambia kama unavyojua Diamond Platnumz amekuja kusanua kuhusiana na penzi jipya la Fantana, pia penzi lake na Diamond Platnumz amekuja kusanua leo bwana. Unaweza comment hapo chini uniambie wewe unaonaje hili penzi linaweza kufika sehemu yoyote au ndo hivyo wanachezeana mwisho wa siku waje kuachana. Unaweza comment hapo chini mwana Bina Update, mimi baadaye narudi kusoma comment yako ambayo anatazama wewe kupitia Bina TV. Mwana Bina Update, bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni Bina TV. Kwa ingia Bina TV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni Bina TV na mimi ni Said Said.